Watu ambao wamepewa mamlaka ya kutoa zawadi ya mama wanatakiwa wafanye kama ambavyo Msigwa anafanya. Msigwa akipewa milioni 10 goli la mama anakabidhi. Leo mama katoa zawadi ya uwanja kuingia bure, washabiki wamejitokeza kwa wingi mpaka nafasi imekosekana. Lakini kama kuna nafasi ambayo mama alitoa kwenye jezi za wapewe mashabiki, zilipaswa kuwafikia mashabiki. Mashabiki wamekasirika. Mimi kama mwenyekiti sijakabidhiwa mzigo wowote, hili nalisema wazi. Hakuna mashabiki wanaeleweka, wana vikundi vyao, walipaswa kukabidhiwa. Mimi kama mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga sikukabidhiwa mzigo wowote wa kuwakabidhi mashabiki wa Taifa Stars, na mimi mwenyewe sikupata.
Hata mwenyewe hujapata. Na ndio maana mvalia mwaka juzi.
Kwa hiyo mimi niko na jezi yangu ya muda wote. Lakini kwenye mpira tuwapongeze wachezaji wetu. Wachezaji wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Mchezo ulikuwa mgumu na wote tunajua kwamba Guinea ni timu nzuri, wana timu ngumu. Lakini alhamdulillah kwamba wachezaji wamepambana, tumeweza kupata matokeo mazuri, tumefuzu AFCON kwa mara ya 4 sikosei mfululizo katika miaka ya hivi karibuni. Na tuna uhakika wa kufuzu tena AFCON inayofuata kwa sababu tunaandaa wenyewe. Kwa hiyo kongole kwa wachezaji wetu, wamepambana sana. Kikubwa ni kwamba mwalimu, wakati tunamaliza mechi yetu na Ethiopia, wamewarudisha wachezaji wetu ambao wamekuja kutugaia matokeo. Msuva game zote mbili, ya Weya tumecheza na Ethiopia na hii hapa nyumbani anaingia kambani. Tunaona japo alikuwa anasema mwanzoni hana timu, hana timu, lakini ameitwa amekuja kuiokoa timu. Mbwana Samatta Popa kwenye viwango bora katika mechi zote ambazo amecheza za hivi karibuni. Kwa hiyo sisi tupongeze kwamba pale ambapo tunatoa maoni yanasikika na tunayapokea. Labda kwa muda huu tupate shairi maridhawa kutoka kwa mshairi wa Cuba. Mpishe, mpishe mshairi wa Cuba. Mpishe, mpishe mshairi wa Cuba. Mpishe, mpishe mshairi wa Cuba. Sasa mshairi wa taifa wa Tanzania tunahitaji kuburudika usiku wa leo na shairi maridhawa kabisa kutoka kwa wachezaji wetu.
Limepigwa mpira kufosi, Gine kachanganyikiwa, zikagongwa nyingi pasi, Msuva katupia.
Oh.
Tanzania ndiyo sisi, Afconi tushaingia. Tanzania, Tanzania already qualified. Hongera Mama Samia, rais wetu huna deni.
Hana baya
Tiketi ukatulipia tuingie uwanja, nasi tukashangilia, tumefuzu AFCON.
uwanjani.
Mama Samia, Mama Samia, zawadi yako mi.
Huyu ujue rais katika marais wote, huyu hatujampigia kula.
Ehe.
Huyu tumepewa na Mungu. Wewe unajua hilo?
Hii nyota yake. Hii nyota yake.
Mungu ndo kasema huyu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hala. Hala kabisa Mama Samia kubali.
Nani?
Umeingia kwa tiketi ya nani? Mama Samia mitano tena. Sasa tumpe nini sasa? Tumpe nini?
Si tuna enjoy.
Tumpe nini? Tuna enjoy.
Yaani kwanza
Kwenye soka la michezo, yani kwenye michezo ameweka daraja hivi.
Namna hii.
Chwa. Wewe ukiwa hapo kusema Mama Samia hafai, hafai, umeingia bure hapo. Umeingia kwa tiketi ya nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano
Wa Tanzania. Sasa sikiliza.
Hala.
Si tunampongeza rais wetu, lakini yote katika yote ni kwamba nafasi ya kuandaa AFCON tunayo na nafasi ya kwenda AFCON tunayo. Hili ombi maalum kutoka mashabiki wa vilabu vyote vya nchi hii.
Barani.
Tunakoenda AFCON tusisikie kaenda mtoto wa mbunge wala mtoto wa waziri.
Mama.
Yaani ili mama dege likitoka twende mashabiki kweli wa kwenda kushangilia hilo kombe turudi nalo.
Mama. Sasa.
Si unanielewa?
Nimekuelewa.
Yaani hilo kombe hilo tunataka kwenye hilo dege hilo twende mashabiki kweli ngungwa ngungwa.
Ndio. Ya Tanzania.
Tanzania.
Kama tupewe hata ya kago ya mizigo tutakaa twende AFCON.
Yaani oya, hata kwa miguu yani kwa watuelekeze Moroko tunapita wapi twende.
Basi umemaliza, umemaliza.
Huko Moroko.
Umemaliza. Umemaliza, usiongee sana utamaliza.
Manara TV.
Asante.
Asanteni bwana. Haya, asanteni.
Ehe. Ndugu yangu unaniambiaje? Kwa hiyo tukuite Ali Msuva.
Ah, fresh tu bwana. Yeah, Ali Msuva bwana, lile ndoo lile bwanangu sio poa.
Kumbe ukijiita
Hapa na mbande. Yaani yule angeifuata tu leo tunamokota Chamanzi sasa hivi.
kwani unamsema nani angefuata hiyo?
Basi mbona golikipa wale wengine? Hapa nazungumzia golikipa wengine. Hapa tupo kwenye utaifa ndugu yangu. Au tupo wapi? Hapa tupo kwenye
Sijakuelewa.
Bwana limiminwa ile unajua? Limiminwa kakutana nayo ndoo. I say taifa limefly kwa ujumla. Yani tumefly kiujumla kuona timu yetu leo imeupiga mwingi, imepambana kupata point 3 za kujihakikishia kwenda qualify nini AFCON 2027. Tumefurahi sana. Sana sana sana.
Unaweza ukazungumza nini? Rais wa TFF apewe maua yake.
Rais wa TFF apewe maua yake na mama yetu kipenzi kwa kulipia tiketi zote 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 zote. Hakika leo asante Mama Samia, uwanja umefurika full vibe leo iko full house. Uwanja unaambiwa hata sehemu ya ukanyaga hamna. Kwa hiyo ushindi huu tunaupeleka moja kwa moja kwa ndugu zetu wale ambao walipatwa majanga ya Kariakoo. Kwa hiyo tunaupeleka kama kufarijiana wote kwa ujumla. Msiba ulikuwa wa taifa na leo tumepata ushindi, hii yote ni Taifa Stars. Kwa hiyo tunaudedicate moja kwa moja kwa wahanga wa Kariakoo.
Ukimsikia mtu anasema Young Africans ikiwa bora pia na timu ya taifa waga na kuwa bora, unakubaliana naye?
Yeah, 100%. Nakubaliana na 100%.
Unakubaliana naye kwa sababu gani?
Akaangalia na performance ya wachezaji ambao wanaingia kwenye national team, wanavyo namna ambavyo wanapata nafasi na namna ambavyo kitu wanachokifanya. Haimaanishi kwamba wengine wanafanya vibaya, hapana, lakini ile muunganiko wa timu, yani wachezaji wanatoka wengi kwenye timu fulani kuleta kwenye timu, kwenye national team, hii yote kwa sababu wanapambana vizuri, ndio maana wanakuwa wengi kwenye national team. Kwa hiyo credit kwa wote ambao wamechaguliwa, wameupiga mwingi, tumepata matokeo mazuri, tumeenda hatua inayofuata.
Bwana Ali, shukrani sana. Maana leo kidogo leo najua una maneno mengi.
Hamna, leo taifa tu limefurahi kwa ujumla, kwa hiyo acha tuendelee kuvibe.
Hapo ndo umevibe hapo.
Yeah.
Ila kuna timu hiyo.
Wewe ulikuwa unatakaje? Wewe ulikuwa unatakaje?
Kuna timu hiyo.
Wewe ulikuwa unatakaje?
Yaani kuna timu mimi siamini kwamba hapo
Leo kuna kitu ulikuwa unakitaka. Leo tuko national team ndugu yangu.
ndo umevibe.
Leo tuko Taifa Stars leo ndugu yangu.
Timu ndo na vibe hivyo.
Nataka tufanye nini na taifa limefurahi kwa ujumla.
Hapo ndo umefly. Mpaka mwisho.
Simuona nimeenjoy na cheka na fly. Hii ina fly. Taifa lime nani leo lile.
Hebu wachalue wengine kama.
Tuishie hapa ndugu yangu.
Bwana, shukrani. Bwana Ali. Nikuite Ali, nikisema Ali Yanga nakosea?
Vyovyote tu.
Au leo tunakuta Ali Taifa Stars.
Yeah, au hata Msuva fresh mali tuishi.
Kumbe kitu Ali Yanga kuna sehemu haingii.
Watu ambao wamepewa mamlaka ya kutoa zawadi ya mama wanatakiwa wafanye kama ambavyo Msigwa anafanya. Msigwa akipewa milioni 10 goli la mama anakabidhi. Leo mama akatoa zawadi ya uwanja kuingia bure, washabiki wamejitokeza kwa wingi mpaka nafasi imekosekana. Lakini kama kuna nafasi ambayo mama alitoa kwenye jezi za wapewe mashabiki, zilipaswa kuwafikia mashabiki. Mashabiki wamekasirika. Mimi kama mwenyekiti sijakabidhiwa mzigo wowote, hili nalisema wazi. Hakuna mashabiki wanaeleweka, wana vikundi vyao, walipaswa kukabidhiwa. Mimi kama mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga sikukabidhiwa mzigo wowote wa kuwakabidhi mashabiki wa Taifa Stars, na mimi mwenyewe sikupata.
Hata mwenyewe hujapata. Na ndio maana mvalia mwaka juzi.
Kwa hiyo mimi niko na jezi yangu ya muda wote. Lakini kwenye mpira tuwapongeze wachezaji wetu. Wachezaji wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Mchezo ulikuwa mgumu na wote tunajua kwamba Guinea ni timu nzuri, wana timu ngumu. Lakini alhamdulillah kwamba wachezaji wamepambana, tumeweza kupata matokeo mazuri, tumefuzu AFCON kwa mara ya 4 sikosei mfululizo katika miaka ya hivi karibuni, na tuna uhakika wa kufuzu tena AFCON inayofuata kwa sababu tunaandaa wenyewe. Kwa hiyo kongole kwa wachezaji wetu, wamepambana sana. Kikubwa ni kwamba mwalimu, wakati tunamaliza mechi yetu na Ethiopia.